Bwana Harmonize sasa hivi anasema yeye ameamua kujitofautisha na wasanii wengi ambao mnawajua. Yaani Harmonize kaamua kujitofautisha na wale wasanii wote wakubwa ambao wewe unawajua katika staili ya kutoa nyimbo zake, au sio? Na anasema kwamba kwa msanii yoyote ambaye kwa sasa hivi anatoa nyimbo ambazo ni za kukopi na kupesti, basi atambue kwamba Harmonize yuko pale kwa ajili ya kumchamba na kumpa madongo. Na sasa hivi kitu ambacho kakiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kimeweza kuzua maswali mengi mengi sana kwa watu na kusema kwamba maybe ameamua kutupa dongo kwa Diamond. So unajua tena Diamond ndo aga anakabiliwa sana na hizi kesi za kukopi na kupesti. Na ukiangalia ngoma yake hii ya Jeje, ukiangalia ngoma yake ya Gere, design kama watu wengi wanasema kwamba Diamond ni mwizi maarufu au Diamond ni mtu wa kukopi na kupesti ngoma za watu. Yaani yeye kazi yake ni kukaa tu na kusubiria watu watoe ngoma alafu yeye akopi na kupesti, au la sivyo anasubiria watu watoe ngoma nzuri alafu yeye anaomba remix, au sio? Sasa Harmonize anasema kwamba yeye hiyo tabia hana, na ijapokuwa watu wengi sana wanamlalamikia kwamba umesahau bwana, kwenye albamu yako kuna ngoma nyingi tu ambazo umekopi na kupesti kutoka kwa watu mpaka hiyo albamu yako ikafutwa kwenye YouTube na nini, hizo zote umesahau mpaka useme kwamba leo wewe ni unique, yani wewe leo ukopi na kupesti wakati albamu yako hapa jujuzi imefutwa. Sasa nisio mwongeaji sana, tutakuja tuangalie hizo comment zote za watu wanasema nini baada ya Harmonize kuandika hiki kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Harmonize kwanza ameposti kipande kifupi ambacho ni cha ule wimbo wa Bedroom, ambapo au wimbo kidogo ulileta hashihashi kidogo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ndo wimbo ambao unadaiwa kwamba Video Vixen ambaye amecheza kwenye wimbo amevuruga ndoa ya Harmonize. Achana na hilo, Harmonize kaandika kwamba wakati nafanya hii ngoma lengo lilikuwa kupima uwezo wangu wa kufikiri hasa kwenye sound unique. Unaona kwamba wakati nafanya hii ngoma lengo langu lilikuwa ni kupima uwezo wangu wa kufikiri hasa kwenye sound unique. Anasema kwamba ambayo mtu yoyote akisikia anasikia kitu kipya kwenye Bongo Flava na kwenye Afro East kwa ujumla, lakini pia kuzingatia matakwa ya watu, yani ngoma iwe kali. Anasema kwamba ifunike mtaani and I think we made it. Unaona, anasema kwamba kipindi anatengeneza hii ngoma ilikuwa matakwa yake ni kuhakikisha kwamba ngoma inawafikia watu na inafumua mtaani. Anasema kwamba unadhani hii ngoma inafanana na ngoma gani yoyote ile ambayo ushawahi kuisikia? Maana watu wana masikio bana. Anasema kwamba haya, nambieni, unadhani hii ngoma inafanana na ngoma gani yoyote ile ambayo ushawahi kuisikia? Anasema maana watu wana masikio bana. Anasema kwamba ehe, niambie, au hata video inafanana na chupa gani ndani na nje ya Afrika. Bedroom let's go. Unaona? Sasa hii hapa hivi design kama ni dongo fulani hivi ambalo Harmonize kaweza kulitoa kwa sababu wasanii wengine wote kila watakapotoa ngoma unakuta watu wanasema kwamba mbona hii ngoma inafanana na ngoma fulani, au sio? Kama ambavyo Diamond kila siku yeye akitoaga ngoma lazima watu wafananishe kwamba mbona hii ngoma inafanana na ngoma fulani, hii ngoma ambayo inafanana na ngoma fulani. Lakini Harmonize hii ngoma yake ya Bedroom design kama anasema kwamba hakuna ngoma ambayo inafanana na hiyo ngoma ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Vile vile anadai kwamba hata video ambayo ameifanya mle ndani yani haifanani na video yoyote ile ambayo inapatikana ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ipo hiyo video, Harmonize anaomba uitaje. Lakini pia kama ushawahi kusikia hiyo ngoma sehemu yoyote, Harmonize pia anaomba uitaje. Baada ya kusema vile, comment za watu zilikuwa ni nyingi sana. La kwanza hapa hivi anasema kwamba dongo la mzee wa kukopi na kupesti Diamond Platnumz, au sio? Anasema kwamba hili ni dongo kwa mzee wa kukopi na kupesti, anasema Diamond Platnumz. Unajua siku zote lazima mtu nafikiria tu, unajua hapa Harmonize hapa kamlenga mtu fulani. So unajua zile ya Diamond kila siku aga anakabiliwa sana na hizi kesi za kukopi na kupesti, lakini Harmonize anadai kwamba wimbo wa Bedroom mtu yoyote kama alishawahi kusikia melody kama hiyo sehemu yoyote, basi ataje huo wimbo. Kuna mwingine akasema kwamba hapo unataka tu tuanze kukupondea uumie bure Harmonize. Video gani sasa pale ya maana? Kama sio kutuonesha uchi na matako tu ya yule dada.
Kweli wewe ni pimbi kweli, goma lenyewe baya kweli kweli. Haya, umeridhika? Unaona eh? Anasema kwamba yani hapo kwanza huyu inaonekana kabisa ni shabiki ndakindaki wa Diamond, au sio? Au ni team WCB hawa. Anasema kwamba wewe unachokitaka Harmonize, tuanze tu kukupondea uumie bule. Anasema kwamba video gani ya maana sasa pale kama sio kutuonesha tu matako na uchi na matako ya yule dada. Anasema kwamba kweli wewe ni pimbi kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba mbona ile dai ambayo umemshirikisha DJ7, lakini pia ile ya Burna Boy ambayo inaitwa Shake Your Body ambayo umemshirikisha Burna Boy. Anasema kwamba na I Miss You, mbona zote umekopi na hizo uzizungumzie? Unaona, ametaja hapa ngoma kama tatu hivi, ametaja Dai, ametaja Shake Your Body, ametaja I Miss You. Anasema kwamba hizo zote mbona umekopi na kupesti, mbona hizo zizungumzii? Unazungumzia Bedroom tu peke yake. Lakini Harmonize kitu ambacho amekifanya ni kwamba amezungumzia ngoma ambayo hadi sasa hivi ipo YouTube au ngoma ambayo hadi sasa hivi ameitolea video, au sio? Zile zingine hajataka kuzizungumzia. Maybe ameamua kufanya hivyo kwa sababu anajua kule ni majanga, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba video mbovu haina maadili, pumbavu kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba kwa nyimbo gani sasa, au nyimbo zenyewe ni zipi hapo ambazo zinaweza zikamzidi Diamond views? Anasema kwamba Lava Lava anakuzidi views wenyewe kuwapata wimbo moja mpaka ufikishe mwezi mmoja. Kiufupi wewe huwezi kumzidi Mondi na wala kumfikia tu hauwezi kabisa. Kiufupi wewe ni level ya Lava Lava. Unaona? Anasema kwamba una nyimbo gani sasa wewe za kumzidi Mondi views? Anasema kwamba nyimbo zako zinazidiwa mpaka na Lava Lava kufikisha 1 million views mpaka mwezi mmoja. Unaona watu wameanza kuponda sasa. Kuna mwingine akasema kwamba wazee wa kukopi na kupesti, wengine wanasubiria mpaka mtu atoe ngoma kali watoe remix. Unaona kwamba Diamond bwana hapa naisa anazungumziwa Diamond tu kwa sababu anasema kwamba wazee wa kukopi na kupesti au kusubiria mtu atoe nyimbo kali yeye aombe remix, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kwanza ngoma ni mbaya kweli kweli, lakini pia inafanana na ngoma ya Rotimi ambayo inaitwa In My Bed. Watu bwana wanasema hii ngoma ya Bedroom inafanana na ngoma ya Rotimi ambayo inaitwa In My Bed. Kuna mwingine akasema kwamba hata sauti yako umekopi na kupesti kwa Mondi, mbona hauongei? Anasema kwamba tafuta sauti yako pia, au sio? Anadai kwamba sauti ya Harmonize bwana ni ya kukopi na kupesti kutoka kwa Diamond. Anasema kwamba mbona yenyewe hutaki kuiongelea. Kuna mwingine akasema kwamba du, umenena ndugu yangu. Kuna mwingine akasema kwamba Makonde haswa. Kuna mwingine akasema kwamba Watanzania wanasema kwamba Watanzania waga hatuchoki kuongea pumba tu. Kuna mwingine akasema kwamba du, ngoja sisi tuone mwisho wa haya mambo itakuwaje. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, tushasema kila mtu ashinde mechi zake, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kwani ile nyimbo ya Mr Blue umekopi au umefanyaje? Na nyimbo ya Burna Boy pamoja na wewe umekopi au umefanyaje? Mbona unazingua bro? Mbona nyimbo nyingi umekopi na kupesti? Anasema kwamba nyimbo kama 13 zote umekopi na kupesti brother. Kuna mwingine akasema kwamba zile remix zote kwenye album zenyewe hujaziona. Kuna mwingine akasema kwamba yeye album nzima kakopi nyimbo za watu tu. Hebu kojoa kalale huko. Kuna mwingine akasema kwamba Harmonize huna jipya wewe. Kuna mwingine akasema kwamba nasikia kateamo kwa mbali. Kuna mwingine akasema kwamba kwenye album kuna nyimbo moja tu ya Bedroom, lakini zingine zote umekopi na kupesti. Kuna mwingine akasema kwamba du, kwisha bali yake hana jipya huyo. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba angalia DM yangu. Kuna mwingine akasema kwamba ndogo haswa. Kuna mwingine akasema kwamba we jamaa chizi kweli kweli. Kuna mwingine akasema Konde Boy for everybody. Kuna mwingine akasema kwamba du, ngoja tuone mwisho wa hii vita itakuwaje. Kuna mwingine akasema kwamba nasemaje huyo, wewe mbinguni utapasikia tu. Leo hii unaamua kumdhalilisha kaka yako. Unaona, eti mbinguni Harmonize atapasikia tu kwa sababu ameamua kumdhalilisha Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba ukisikia anataka kurudi kwenye chat.